Bwana, tupo katika dimba la uwanja wa Uhuru, mchezo ambao umemalizika ni ligi daraja la pili, mchezo wa Dar City dhidi ya Mawenzi, na tunaye msemaji hapa bwana wa Dar City, msemaji ambaye alitamba wiki chache za nyuma kidogo zilizomalizika. Bwana, mchezo umemalizika leo na mmeweza kupoteza, mmeweza kufungwa, lakini tunaweza kusema kwamba Simba aliwaachia laana, maana baada ya kupigwa bao 6 kwenye ligi daraja la pili, mnashika nafasi ya pili kwenye kundi lenu katika timu 8, lakini mmepoteza mchezo.
Yeah.
Unaweza kusema Simba, tunaweza kusema waliwapa laana.
Hapana. Sisi tumetoka kwenye mchezo wetu wa Boma FC wa ligi daraja ya pili baada ya kutoka na Simba Sports Club na tumeshinda bao 2 ugenini. Tumempiga Boma FC timu ya kina Mwaikimba.
Ndio.
Tumepiga 2-0 kwao. Shaona? Nikwambie tu kwa sasa hivi Dar City ilipofikia sio timu ndogo tena. Hizi klabu ndogo ndogo zote zikutana Dar City zinaamini kwamba imekutana timu kubwa ambayo ina yani brand ya Dar City sio brand ile iliyopita. Kwa hiyo unakuta timu zote ambazo tunacheza nazo zinakuwa zinakamia sana mchezo. Yani zimekuja kwa yani kama unavyoona nadhani umeona.
Kwa zinakuwa zinawakamia zaidi.
Yani kwamba Dar City wenyewe wakikaa huko wanasema twende tukaione ile Dar City. Kwa hiyo ni kiasi fulani cha mwalimu kuangalia tulipo sasa hivi. Kwa sababu tulipo sipo tulipo kuwepo zamani. Dar City kama Dar City sasa hivi ni timu nyingine. Kwa inabidi mwalimu hapa kae chini na vijana na vijana watambue kwanza, vijana wenyewe watambue kwamba wao wanachezea timu ya Dar City. Wasilete utoto wala wasichukulie kama jambo la kawaida. Nadhani umeiona, umeona wenzetu.
Kitu gani special? Maana unasema watambua wanachezea Dar City, mna kitu gani special tofauti na timu nyingine?
Yaani kutambua Dar City kwanza, ukubwa wa Dar City. Yaani kwamba ajue kabisa kwamba sasa hivi Dar City jinsi ilivyo na yani nafasi yake Dar City katika tasnia ya mpira nchini Tanzania. Kwa lazima wao waache utoto.
Ndio.
Waache utoto, wachukulie mpira ni kazi.
Ndio.
Shona, kwa hiyo unakuta timu yote ambayo inakutana Dar City sasa hivi haiji kinyonge mzee, inakuja. Wewe nadhani umeona hata pinzani wamekuja wako full, wewe na vigoma. Yaani wamekuja kabisa kwamba najua kuna timu wanakuja kucheza nayo. Wamekuja wako full, yani full package, kwamba wamekuja na wachezaji wao wamejua nini wanachokitafuta. Kama ninavyokuambia huu ni mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kushindwa. Kwa vijana wamefanya vizuri, timu yetu, wapinzani wetu wamepata pointi kwetu. Kwa hiyo wameongezea kwa sababu mpaka sasa hivi walikuwa na pointi 9. Kwa sisi tuliwazidi pointi 10. Ushaelewa? Lakini sasa hivi wao wamepata pointi 3 na maana ni 12. Kwa hiyo nafasi ambayo wamejiongezea kwa sehemu nzuri. Sisi bado katika pointi zetu bado hajatugusa. Kwa hiyo sisi katika mchezo unaokuja ni mchezo mgumu zaidi yao. Tunaenda kucheza na Lipuli. Unaona? Kwa kuna nafasi ya kwanza sisi na Lipuli tunashindana pointi hiyo moja tu.
Ambao wanashika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo mnacheza nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Moja. Na ndio maana kumbe jukwani walikuwa wanawashangilia wapinzani.
Ushanisoma? Na katika mchezo sisi kufungwa yani. Huu ni mchezo wa pili tangu tuanze. Ushanisoma, timu ambayo imetufunga sisi ni timu ambayo imepoteza michezo mingi.
Inawezekana mliwadharau, maana yake tafsiri yake.
Nakwambia ni hivi, sasa hivi Dar City. Dar City kama Dar City. Tukubali na vijana wajue kabisa kwamba timu wanaoichezea sio ile walikuwa wanategemea wao.
Ndio.
Kwa timu yoyote ambayo inakutana na Dar City sasa hivi wanafunga full mkoko, wanakuja kwa niaba ya kuja kuweza kuwaonyesha hao Dar City na kuja kuwaona hao Dar City ukali wao au ukubwa wao uko vipi. Kuna wengine wanakuja ndio kuonyesha tulichokutana kwa Simba, lakini alhamdulillah tulivyotoka hapa tulienda kuchukua pointi 3 na Boma FC Mbeya, uwanja Sokoine ugenini, lakini tumepoteza leo nyumbani. Kwa hiyo ni mpira, huu ni mpira. Ukiingia katika timing ya mtu naye. Kwa afikiri nyingine timu ambayo tumecheza nayo, kocha wao alikuwa ni Azam, yuko Azam. Kocha msaidizi, ushanisoma, ni kocha ambaye ana plani nyingi na maana anaweza kuchange matokeo muda wote, akachange akaangalia vijana wake akatafuta kitu gani kifanyike. Kwa hiyo huu ni mpira, sio kwamba Dar City ni ndogo au Dar City ni mbovu. Mpira ukijichanganya unawekwa. Kwa hiyo sisi tumekubali matokeo, kama msemaji tumepoteza pointi 3.
Ndio, manake tunaona mlifungwa bao 6 na Simba. Watu wakaongea maneno mengi sana, bwana timu ndogo mlijitamba sana nini nini.
Ndio.
Lakini tunaona jana juzi Simba ameweza kumfunga Ruvu Shooting naye mabao 7.
Mimi nasema malipo ni hapa hapa duniani kwa sababu baada ya siku kufungwa bao 6 na Simba Sports Club, yule mzee ambaye ni msemaji wa ile timu aliidharau Dar City, akaona ni timu, maneno mengi aliongeleka kwamba Dar City kikosi fulani cha Masela wamekutana nacho wamefanya nini, tukaenda tukachezea bao 6, lakini kwamba malipo kwa hapa duniani, mzee akaja akayakanyaga naye akapigwa 7. Kwa sasa hivi Dar City na Ruvu Shooting ipi kidogo imekaza mbele ya Simba Sports Club?
Dar City.
Dar City, si ndio? Kwa huu ni mpira, huu ni mpira shehe, ukiakanyaga watu wanakuweka.
Bwana 6 o'clock.
Kwa ni kiasi kwamba tukubali Tu, huu ni mpira. Yeah, huu ni mpira. Tumeelewana?
Matokeo haya hayawezi kukupa wakati mgumu kwenye mechi yenu na Lipuli.
Yep. Kiukweli ni matokeo ambayo kwetu hatujafurahia. Ni matokeo ambayo hatujafurahia kwa sababu hatuwezi kwenda kushinda ugenini afu tuje kupoteza nyumbani. Ni matokeo ambayo sio mazuri kwetu. Ushanisoma? Sio mazuri kwetu. Yaani kwetu sisi sio mazuri. Dar City kama Dar City sio kwa mchezo kama huu sisi kupoteza. Ushanisoma? Ni kiasi cha sisi mwalimu wetu nadhani ameona kuna mambo yatakuwa rekebishwe kabla hatujakutana na Lipuli. Kwa sababu Lipuli tulicheza kwao, anakuja kwetu. Umeona, na sisi na Lipuli tunachoana katika pointi hiyo moja. Kwa lazima sisi tufanye vizuri. Kwa ni matokeo ambayo sisi binafsi hajatufurahisha kabisa yani. Na wala hatujaridhika kama Dar City kama Dar City.
Kwa hivyo unawaambia nini Lipuli?
Kuambia Lipuli huu ni mpira. Lolote inaweza katokea kati yetu sisi na wao. Hata huko aliko kidogo wamepumua kuona sisi kidogo tumesubirishwa kidogo, kwa sababu sisi kwa leo tunakaa kileleni. Lakini bado tumesimama katika nafasi ile ile. Kwa hiyo ni kiasi kwamba tumwachie Mwenyezi Mungu. Huu ni mpira, mpira wa matokeo matatu. Si dharau timu yote. Sisi tulikuja kwa niaba ya ushindi na wenzetu walikuja kwa niaba ya nini? Ya ushindi. Kwa hiyo wamepata pointi 3, 3-2. Safi, pongezi kwao, walikuwa na pointi 9, sasa hivi wana pointi 12. Sisi tulikuwa na 19, tumewazidi pointi ngapi? 10 nzima. Kwa sasa hivi sio mbaya, ni mpira tu. Ni mpira.
Cha mwisho cha kumalizia, ikatokea kwamba timu yenu labda inatakiwa ipewe mchezaji kutoka kwa mkopo, labda Simba au kutoka Yanga, ni mchezaji gani ambaye utakubali upande upi kutoka ikupe mchezaji wa mkopo?
Sisi tuna package nzuri tu. Wachezaji wetu wazuri tu. Ushanielewa? Na kama dirisha lishafungwa, hata tukitupa atacheza wapi kwa tayari bado tunamalizia.
Yani huo ni mfano tu ambao
Yaani mfano wachezaji wapo wengi wazuri, wengi wazuri, lakini
kama nani ungemtamani wewe upewe mmoja wa mkopo kutoka Simba au Yanga?
bwana kwa Simba
Yaani wewe ambaye hapa kwa Simba ungemchukua nani?
wapi?
Yaani ungepewa mchezaji mmoja wa mkopo kutoka Simba na mchezaji mmoja kutoka Yanga, ungemchagua mchezaji gani wewe?
Mimi kwa kifupi Simba naiheshimu, Yanga naiheshimu. Yoyote anayetoka Yanga akaja Dar City, yoyote anayetoka Simba akaja Dar City, wote ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo yote atakayekuja kwetu anakuja kuongeza msaada. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepokea matokeo vizuri, safi, tuko pamoja sana. Asante sana.